Siendi peke yangu.
Sasa kaka, kuna shida gani mimi nikibaki hapa nyumbani? Kaka, una mawazo gani?
Siwazi kitu, ila naomba uniache.
Mimi maisha hapa kijijini nimeyachoka kabisa. Haiwezekani ufanye leo kazi uambiwe mshahara kesho.
Vishawishi ni vingi. Chunga sana wanaume, wanaume ni wadanganyifu.
Nimetoka kumlalamikia mwenyekiti, mazao yangu shambani yameibiwa yote.
Lakini sakata la wizi hili, kwa nini wasifanye msako?
Sijui mimi niseme ni mfumo wa serikali tulionao. Sasa kama mimi tu nimeibiwa mimi, je, wewe?
Yaani usiseme. Au ndio kusema mwenyekiti ana njama nao nini?
Hatuwezi kusema hivyo, sababu tutakuwa tunamlalamikia, hatujui. Kwa sababu vijana wa sasa hivi na wenyewe wana akili zao za ovyo ovyo tu.
Ukiona jirani yako kanyolewa, Ndio hivyo.
zako tia maji. Haya, mimi nikuache. Tutaonana.
Dada, mambo?
Safi, sijui wewe.
Ah, kwema. Nimejaribu kukuita mara kibao hapo hujanisikia. Nimekuona kisimani, nimekuja nakimbia hii yote kwa sababu ni kwa wewe.
Kwani una shida gani kaka? Kuna tatizo nimefanya hadi unanikimbilia?
Ulikuwa umeniweka kwenye mabano fulani, ila nashukuru Mungu kwa sababu kama leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe hivi. Hivi unaitwaga nani vile?
Na majina tena?
I'm so sorry kwa kukuuliza hilo jina kwa sababu Oh.
naitwa Loveness.
Unajua ndio maana nikawa najiuliza kwa nini huyu mwanamke ni mzuri kiasi hichi. Sasa nimekuja kugundua kwamba wewe ni mzuri kutokana na jina lako. Yaani Love, nisikufiche kwamba wewe ni mzuri.
Basi sawa. Twende kwenye point ni wai. Si unajua mtoto wa mwenyekiti, tusije tukakuta hapa na babako.
Yaani kijijini hapa nisikufiche tu kwamba hayupo mwanamke mzuri kama wewe. Kwa hiyo naona hata hii ndoo inakupa shida, naomba nikusaidie kidogo.
Ah, tena unataka nitoe ndoo? Wewe ongea point yako, mimi ni wewe nyumbani bwana. Nikikaa hapa ndoo nitachelewa nyumbani.
Love, bila kujali basi mimi nilikuwa naomba niwe rafiki yako.
Rafiki tena, ina maana hiyo ndio point uliokuwa unataka kuzungumzia? Urafiki tu.
Hiyo ndio ilikuwa point kubwa kwangu kwa sababu nimekuja nikakuangalia Love, nikaona kabisa kwamba wewe ni mwanamke fulani hivi ambaye unafaa kabisa kuwa rafiki yangu. Nikikuangalia muonekano wako, kwanza ni mtu wa watu ambao umetulia. Yaani ni binti ambao una utofauti na mabinti wote hapa kijijini.
Au point yako ilikuwa ni urafiki tu?
Yaani urafiki mimi na wewe nikipata.
Basi sawa, naomba niende. Wewe ni mtoto wa mwenyekiti ujue, na baba yako akitukuta hapa.
Usizungumzie mambo ya mwenyekiti, niko na wewe Love. Alafu mambo ya mwenyekiti na mimi na wewe wapi na wapi mama. Hemu rudisha moyo nyuma basi.
Kaka, naomba nikuache. Pia nadhani unamjua sijui yule kaka yako, sijui mdogo wako. Si unajua tabia yake? Asije kutuletea timbwili hapa. Naomba nikuache.
Love. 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 Mimi nimeshindwa nini hapa? Kwani swala dogo tu la kumwambia wewe dada nakupenda. Alafu nimekuja nikaanza kuzunguka na mimi naye ni bwege nazi. Yaani nakupenda tu, neno nakupenda nimeshindwa. Nakupenda nimeshindwa mimi. Mtoto mzuri namwacha naenda. Unajua nimecheza mistake. Alafu mimi ni kamanda. Hivi nimeshindwa wapi? Mapenzi. Hivi kweli ninaambiwaga kwamba mapenzi ukifika kwa mpenzi wako unashindwa kueleza, kumbe ndo inakuwaga hii. Ila nina Love. Tampata.
Hujui mimi hichi kijiji kimenichosha. Yaani nafikia hatua mpaka nawaza sijui niende wapi. Yaani mimi nikipata hela nenda zangu Dar es Salaam.
Ngoja nicheke msemo wa Waswahili.
Mimi mwenyewe nacheka kichulo. Ndugu wangu, ulipofika ni mbali sana. Yaani ulipofika ni mbali. Hata sema nisishangae sana kwa sababu ni akili ya utoto. Unajua hata sisi wenyewe tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunafikiria kwamba tukiwa wakubwa tu wanajeshi, tu marubani. Ila mwisho wa siku ndo tuko hapa tunalima tumbaku na haya manani haya magizi huko viazi kwa nani.
Hivyo kwa hiyo sikushangai, ni vitu vya kawaida sana.
Hivi kweli kwa kuniangalia huu mwili, mimi ni wa kunipeka shambani, ona, ona, mimi ni wa kunipeka shambani. Unaona kabisa, nini nikalime.
Ama ni kweli. Ah, kweli wewe ustahili kulima. Yaani wanatakiwa walime hawa jamaa paka sugu ziingie ndani.
We Karupu, shika adabu yako.
Ukiangalia
Nani akalime? Nyie kweli hamna kazi za kufanya. Mimi si bora tu mara mia hapa nikae kijijini nikachunge ng'ombe zangu kule.
Wewe kuwa na adabu na sisi.
unajua sio makosa yake. Mimi unajua huyu kichwa chake ni kibaya sana.
Jinga nyie.
Ndio maana akili yake imeanza kuwa kama ile mifugo anayo.
Ndama. Labda ndama. Akili za ndama hizo.
So unaona anatembea sasa hivi anainama inama hivi. Yaani akili yake yuko hivyo hivyo.
Shenzi huyu wa ngozi huyu. Na wewe kama unafikiria kama ya huyu mwenzako, unaondoka hapa.
Mvumilie. Ah, huyu mtulivu, si unamwona jinsi alivyokaa ametulia.
Kwanza ni cheki. Yaani ni maneno yote mliongea hapa sijawaelewa. Nachopenda kuambia, badilikeni kiakili.
Unaona?
Wewe hapa nimekaa na kusikiliza unawaza, sijui upate hela uende Dar es Salaam.
Mimi tena nibadilike.
Wewe huendi popote, wewe ni hapa hapa kijijini.
Ndio, jambo la msingi hilo, ameongea kitu heli kabisa hiyo.
Mimi niketi na hapa.
Ukae hapa hapa.
Na wewe nimekaa na kusikiliza hapo unayaongea.
Nani mimi?
Unasema sijui umesoma, sijui wewe mwanajeshi, uwe dokta, hauna hata cheti darasa la 7.
Wewe toka hapa. Sasa na uondoke. Ondoka hapa. Ah, toka sasa.
Hapa TANESCO alishakata umeme.
Wewe.
Naondoka.
Nenda bana, cheki na
Lakini badilikeni.
Shenzi wa tabia wewe. Kenge wa mayai. Alafu sijui unaniletea watu wasi waelewi. Unaleta watu umekaa tu hapo wajinga kana wewe.
na kichwa ni kibovu kabisa kile, TANESCO alishakata umeme, hamna akili vizuri yule.
Alafu tuachane nao, ujue hawa watu akili zao ni mbovu.
Ah, kabisa.
Eh.
We mtu amezaliwa anaitwa mboga mboga, unadhani atakuwa na akili timamu?
Huyu kwanza anaitwa nani huyu mwenye kofia?
Sijui nani, sijui Zerekuzenze Ngudu, sijui nani nani, yaani majina ya ajabu.
Ana jina baya kama mizizi ya kwao. Mtu, alafu nilikuwa sijaleta ile mada kwa sababu hao wajinga walikuwepo.
Na mimi kiukweli, yani hapo umekuja kwenye point. Umekuja sehemu ambayo inatakiwa kabisa. Sasa nisikufiche kwamba mimi nimepata binti mmoja mzuri sana mitaa ya chini hapo. Nimekutana naye leo sasa nikamsimamisha nikamwambia dada mambo. Kaniambia poa, unaitwa nani? Naitwa Loveness. Nikamwambia ha, the beautiful. Akaniambia wewe unaitwa nani? Nikamwambia jina langu nikikutajia wewe jina tu utakuwa unakuja nyumbani kwetu pale. Akaniambia jamani, hata yani usipotaja jina lako wewe ni mzuri. Mimi ni handsome yani mimi ni handsome kijijini hapa hajaona mwanaume handsome kama mimi.
Sasa yani sijakuelewa ulivyosema handsome. Handsome kwanza, unajua mimi kichwa changu kichwa zero.
Huwezi kuelewa kwa sababu wewe shuleni si ulikuwa ni wa pili kutoka mwisho. Ndio maana kichwa chako kinakuwa ni kidogo sana. Sasa ndio hivyo hivyo maana yake kwamba mimi ni mzuri kijijini, hayupo kama mimi. Yaani akipata mwanaume kama mimi anaweza kunizalia mapacha 6.
Ila tuende kwenye main point. Huyo mwanamke anakaa wapi?
Mbona wewe ukaagi romantic wewe? Umekaa kijinga jinga sana.
Fanya kitu kimoja. Ngoja mimi nikuache kwa sababu nilikuwa nataka kuna sehemu nielekee hapo.
Ndio.
Tutarudi tuongee vizuri.
Niachie food hii.
Ah, sawa, nenda ngoja nikamwambie. Ila lakini zinana ondoka nazo.
Ndio.
Sawa.
Akipika viazi mimi sili.
Sasa ndio hivyo mdogo wangu. Maisha ya sasa hivi jijini kwetu hapa ni magumu. Sasa sijui tufanyeje? Sinaongea na wewe. Tatizo unaweka mawazo mengi sana na wewe.
Yaani dada wewe acha. Nina njaa hapa nilipo sielewi moja wala mbili.
Sasa si ndio maana tumekaa hapa tujadiliane tunafanyeje?
Sasa tunafanyaje? Shambani viazi hamna.
Jinsi ya kufanya. Mkaangalia vile viazi kama bado vipo pale shambani.
Dada, nimetoka shambani mimi. Hebu ngoja kwanza. Hivi Bella si yuko shambani?
Sijaenda shambani eh.
Ni kule kule.
Eh.
Ataleta viazi.
Bella ninavyomjua mimi mdogo wangu ni mcharuko yule. Anaweza kweli kutafuta viazi alete.
Leo ndo atakoma ajifanyaga mvivu. Tajuta.
Yaani kwa kweli mimi maisha ya kijijini kwetu hapa yananichosha ninavyoangalia dogo zangu mmenyong'onyea na njaa. Ndio.
Dada, toka asubuhi mpaka jioni.
Ah. Kwani wewe hujawahi kushinda? Sasa kama maisha magumu kwa dadako, utafanya unataka kuyakimbia?
Nakimbia nakimbilia wapi?
Haya, huyo
Dada zangu. Mbona mmekaa kinyonge? Sasa dada, tunafanyaje?
Oh, nishakumbuka. Mimi sasa cha kufanya hapa niende kwa mke mwenyekiti. Anikopesha hata hela.
Ila ni kweli dada, una wazo zuri. Basi nenda.
Lakini sasa hata tukienda mke mwenyekiti naye ninavyomjua
Hilo hilo nilikuwa naliwaza sasa hivi.
nitaenda kujaribu.
Lakini kwa kuwa ni wewe, mimi waga mnaongea mimi ni best.
Mimi hamna lolote atakao kataa nikiongea mimi. Sasa unajua kanikopeshaga ndio namrudishia. Kama sina ombea ndugu sijapata. Nikipata nampelekea. Kwa hata msijali kwa siku ya leo. Taenda kule baadaye.
Kwa dada tutakula.
Kula lazima, kwa nini msile mlivyo debela hivyo mimi nitawapeleka wapi?
Mimi kama mimi hata kunyanyuka hapa naona kazi.
Maana wewe naye mwili wa, yani wewe mwili wewe chukua babako ni shida. Huyu hata mwili mwembamba kama mwenzangu na mimi. Unapo nikodolea sasa macho. Na mimi ndo nimewazaa sasa.
Dada, si unajua kabisa ndio tunakutegemea.
Usiseme hivyo dada. Sawa, najua hivyo lakini sasa ndio hivyo na mimi leo sijali, hilo nimesha nitaenda kumpa kwenye kiti.
Mimi nakutegemea.
Usijali.
Lakini dada huyu Dasara anadeka kama mtoto. Ukuzidi wewe umekuja ndani umelala una.
Aliyepika mchana nani?
Sitaki kujua yoyote, nishakwambia.
Mtoto kama ni mkubwa sio kunionea hivi. Habari zenu? Utadumu.
Hebu subiri bwana mchote sasa nini?
Kumbuka hicho kisima.
Umekaa. Dada nichotee na mimi.
Sina cha kwenda kueleza nyumbani.
Hebu na wewe fanya haraka, wakati ni hayo hayo unayavuruga tu.
Nijazilishie.
Kachote mengine huko. Kachote. Utendaje nyumbani na maji nusu? Mnapenda kugombana kama mafuta. Kwa nini simwambie?
Unajua watu wanaofuatana.
Jamani, mambo zenu.
Kubwa ndo kunionea. Wewe usichote maji.
Watoto mambo zenu.
Poa.
Poa, wazima. Naona leo mmeniwahi eh?
Ndio hivyo.
Hata kunipitia hamna jamani. Nilikuwa tunawahi. Nilikuwa mnawahi. Kwani mngenipitia ningechelewa? Ila mko poa lakini. Mko poa. Basi sawa.
Mtoto utanitwisha.
Naomba uje unisaidie kumfikisha rafiki yangu. Mimi naona ni waache. Naona nyinyi bado mna stori zenu. Kwaherini baadaye.
Haya.
Rafiki zangu niniwaambie ni kitu. Lavu anatoka na Kalupu.
Ha? Kalupu huyu mtoto mwenyekiti au?
Huyo huyo.
Ehe.
We usiniambie. Lavu huyu namjua mimi.
Sasa mimi nakupitia nini? Anatoka na Kalupu.
Yaani na mishipa yake ilivyomtoka hivyo. Anatoka na Kalupu.
Sasa mnashangaa nini?
Alafu kwa kweli mabinti tunakosaga hadi watu wa kutoka nao. Kalupu yule ndo niende nikatoke naye. Yeye naye ana moyo.
Huyo Kalupu mwenyewe ana uzuri gani sasa? Sura kaka tapikwa.